Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga pamoja na manaibu waziri wake kubaki katika mikoa yote inayolima zao la pamba hadi wakulima wote watakapolipwa fedha zao na kuhakikisha pamba yote iliyomo mikononi mwa wakulima inauzwa. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo wilayani Bariadi mkoani Simiyu wakati alipotembelea chama cha msingi cha Itemelo kilichopo Dutwa na kuwataka wanunuzi wa zao hilo katika maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha wanaongeza kasi ya ununuzi wa zao hilo ili wakulima waweze kupata fedha zao kwa wakati. Alfa Wawa ana taarifa zaidi.
Simiyu ambapo amehitimisha kilele cha maadhimisho ya 8 8 kitaifa mkoani humo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia ametembelea chama cha msingi cha Itemelo kilichoko eneo la Dutwa wilayani Bariadi Simiyu kwa ajili ya kujionea mauzo ya zao la pamba. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inataka kuona pamba yote iliyoko kwa wakulima inatoka ili wakulima waweze kulipwa fedha ambazo zitawawezesha kujikimu kimaisha, na hivyo kuwataka waziri wa kilimo pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha wanasimamia swala hilo.
Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru wanunuzi wote ambao tayari wameshaanza kuchukua fedha benki. Ni jambo jema na ni makubaliano yenye msingi ya kuwawezesha wakulima kuendelea kulima ili kujipatia kipato chao kama ambavyo tumekubaliana. Kwa hiyo mwenye kampuni Olam na ile kampuni nyingine na mheshimiwa mbunge mwenye kampuni, endeleeni kukusanya pamba yote na huku mkilipia moja kwa moja ili wakulima wetu waondokane na kubaki na pamba. Pamba hii ambayo tumeilima kuanzia mwaka juzi na mwaka jana, tayari kwenye soko la dunia inaonekana ndio pamba safi nzuri, haina takataka.
Kadhalika, waziri mkuu pia amewataka viongozi wa AMCOS wahakikishe wanawatambua wakulima kwa majina, maeneo wanayoishi pamoja na ukubwa wa mashamba yao ili waweze kuagiza pembejeo kulingana na mahitaji halisi.
Na kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa msisitizo wake, na mimi nikiwa mtendaji mkuu, nitasimamia sekta hii mguu kwa mguu mpaka wananchi wakiri kwamba pamba sasa ndio mkombozi wetu. Na nimemwagiza waziri wa kilimo na manaibu wake wote wabaki huko huko kwenye mikoa ya pamba, sitaki kuwaona Dodoma wala Dar es Salaam.
Upande wake, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali amemshukuru waziri mkuu kwa kutoa msukumo katika ununuzi wa zao la pamba na kumwomba aongeze msukumo zaidi ili wakulima walipwe fedha zao kwa wakati.
Nakupongeza sana kwa kusimamia haki ya wavuja jasho wakulima. Tangu ulipotoa maelekezo na mimi nilikuwa katika maeneo ya pamba, kuna dalili, lakini naomba uweke msisitizo na wasaidizi wako wote pia waende kwa kasi yako ili wakulima wetu wapate bei kama ilivyoahidiwa 1200, na wanunuzi waongeze kasi kwa sababu mabenki tayari umesharatibu, wameshapata pesa.
Nao mbunge wa jimbo la Bariadi Andrew Chenge amesema ujio wa waziri mkuu umeleta manufaa kwani wanunuzi wameanza kuja kwa kasi, huku mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Silanga akiahidi kununua pamba.
Kwa hiyo juzi ulipotoa maelekezo ilitupatia faraja kubwa sana, na ujio wako leo unatuimarisha kama chama, lakini unatuimarisha kama serikali.
Sasa wananchi wa mkoa wa Simiyu ambao pamba ndio tegemeo letu, tunaona nuru inakuja kwa urahisi zaidi.